Ni furaha iliyoje kuongelea jambo hili kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kuna jambo ambalo limetokea na nimekusogezea hapa, ni jambo zuri na 100% kwamba utapenda sana hili jambo kuhusiana na Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Lakini unakumbuka vizuri kipindi kile ambacho Diamond ameanza mahusiano na Tanasha Donna mwaka 2018, Diamond Platnumz akamwambia Tanasha, njoo Tanzania tuishi kama mke pamoja na mume na kila kitu utakipata hapa. Na unakumbuka vizuri kabisa kwamba kipindi kile Tanasha Donna alikuwa anafanya kazi kwenye redio, hivyo Tanasha akaiacha ile kazi na akaamua kuja na kuhamia Tanzania. Kipindi kile alikuwa anakuja weekend anarudi Kenya na vitu kama hivyo, kila weekend anakuja Tanzania, lakini Diamond Platnumz akasema kwamba hapana, njoo Tanzania tuishi kama mke na mume na mambo yaendelee vizuri kabisa. Na Tanasha kweli akafanya hivyo, akaishi kama mume na mke na Diamond Platnumz zaidi ya miezi 8 hivi, na baadaye kwa bahati mbaya wakaachana na Tanasha Donna akarudi tena Kenya na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini sasa hivi kuna jambo limetokea, na jambo hili ni taarifa njema kabisa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Leo hii kuna story ambayo inasemekana kwamba Tanasha Donna amehamia rasmi kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hii ni taarifa njema na hii ni taarifa nzuri kabisa ambayo mashabiki tulikuwa tunatarajia kwamba huenda kuna siku Tanasha na Diamond Platnumz watarudiana. Sasa vithibitisho ni vipi ambavyo vinasema kwamba Tanasha Donna amehamia rasmi kabisa nyumbani hapa? Kuna watu na ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz wamemshauri Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond, huyu mtoto ambaye unamuona hapa ni Naseeb Junior, itabidi aweze kukulia au kulelewa na malezi ya baba pamoja na mama. Hili ni jambo ambalo hata sisi kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa tunaongea mara kwa mara kwamba Diamond Platnumz kama alishindwa kumlea Tiffah pamoja na Nillan kwa malezi ya baba na mama, basi huyu mtoto Naseeb Junior itabidi aweze kukulia malezi haya ya baba pamoja na mama na si mtoto wa kukulia malezi ya single mother. Hili ni jambo ambalo Watanzania wengi walikuwa wanamshauri Diamond Platnumz kuanzia mwanzoni kabisa, na huenda sasa hivi Diamond Platnumz ametusikia vizuri, na ndicho kitu ambacho anakifanya kwamba ameamua mtoto wake aweze kumlea kama baba rasmi kabisa. Na ukiingia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz utaona namna gani ambavyo ni baba mzuri kabisa, ni baba ambaye kila mtoto angetamani kuwa na baba kama huyu, kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anapata kushare na sisi namna ambavyo anaishi na Naseeb Junior, na ni jambo ambalo Watanzania wengi wanampongeza Diamond Platnumz, wanasema kwamba muongelee mabaya yote Diamond Platnumz, lakini usiongee ubaya kuhusu Diamond Platnumz kwa namna ambavyo anaishi na familia yake. Hili ni jambo ambalo tumeliona na watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi endelea kuishi na familia hii, endelea kumchukulia Tanasha Donna kama mke wako na aamie kabisa hapo nyumbani kwako, maisha yaendelee kuwa safi, maisha yaendelee kuwa murua kati yako wewe pamoja na familia ya Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo tunaliona na ni jambo ambalo linaendelea sasa hivi, na watu wengi wanasema kwamba Tanasha cha muhimu sana ni kuhamia hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, ijapokuwa kuna watu wengine wanahisi kabisa kwamba kama kuna video ambayo imemuonesha Tanasha Donna chumbani kwa Diamond Platnumz, basi tujue kabisa itakuwa ni rahisi sana kwa Tanasha Donna kuhamia mazima kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Asante sana. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuwa pamoja? Sasa hivi tunavyoongea, huenda Tanasha Donna anaweka Blue Band kwenye mkate wake pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na wanaishi kama mume na mke, na sasa hivi anajifikiria kwamba mchana tule nini, usiku tule nini. Hilo ndio jambo ambalo Tanzania tulitamani sana na huenda ndio jambo ambalo linaenda kutokea. Asante sana. Nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa mtazamaji wangu, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.